Pole na kazi.
Shukrani sana, na ni wakati ambao ndugu zetu wanabidi wasikilize kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandalia kwa ajili yetu.
Yeah, nashukuru sana kwa muda huu. Umebarikiwa sana wewe ambaye umetuni radio ya Big Star FM. Ni siku nyingine kama tulivyoahidiana kwamba tutakuwa tunajifunza maneno ya Mungu kuanzia mida ya saa 3. Somo ambalo nimekuja nalo kusema na wewe siku ya leo linaitwa Yesu alikuja kuokoa wanadamu, sio kuhukumu wanadamu. Narudia tena kichwa cha somo, Yesu alikuja kuokoa wanadamu, sio kuhukumu wanadamu. Maneno haya yanaweza yakaonekana kwamba ni mepesi sana, lakini sio mepesi kama unavyofikiria. Kuna maneno ambayo watu wengi wanayasoma lakini wao hawayaelewi. Hebu kwanza nianze na maneno hayo ambayo nafikiri watu wengi hata Sunday school waliweza kuyakariri maneno hayo. Maneno hayo yapo katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 18. Yasikiza maneno haya vizuri. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili hauhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza ukaniuliza, ina maana mwanzoni Mungu alikuwa haupendi ulimwengu? Mbona aliumba watu? Mbona alifanya vitu vyote vilivyokuwepo? Lakini kwa mujibu wa maneno haya naweza nikakurudisha mbali sana kuhusu uhusiano kati ya Mungu na wanadamu. Baada ya mwanadamu kumwasi Mungu katika bustani ya Edeni, wanadamu wote tulihesabiwa tuna makosa. Ndio maana Mungu alichukua hatua ya kumfukuza Adamu katika bustani ya Edeni. Wala Mungu hakuweza kumtembelea tena, wala Mungu hakuweza kuzungumza naye tena kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa sababu hiyo, kila aliyezaliwa katika uzao wa Adamu alikuwa hawezi kuzungumza moja kwa moja na Mungu. Sasa ndugu yangu, kwa sababu wote tulikuwa tumefanya dhambi, hakuna mtu ambaye alistahili kabisa kuja kuzungumza na Mungu. Na kwa mengine kwamba Mungu alikuwa akituonea hasira sana. Na kwa sababu hiyo pia tulistahili kupata adhabu ya kufa, yani kutengana na Mungu milele. Ndugu yangu, mshahara wa dhambi ni mauti, kwa kila mmoja alistahili kufa. Unaweza ukasema hapana, haiwezekani tufe. Angalia Mungu alivyoteketeza watu katika gharika ya maji. Hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya dhambi. Angalia Mungu alivyochoma mji mzima wa Sodoma na Gomora. Yote ilikuwa ni sababu ya dhambi, na hiyo inaonyesha hasira ya Mungu juu ya wanadamu kwa sababu ya dhambi. Lakini Mungu alikuwa anahitaji sana kuishi na wanadamu kama vile alivyokuwa ametuumba vizuri, anakuja anatutembelea. Mungu bado alikuwa na hiyo shauku, alikuwa anatamani sana kuishi na wanadamu. Kwa hiyo bado malengo yake ya kuishi na mwanadamu hakuweza kuyaweka mbali. Sasa Mungu aliona zile hasira zote na ghadhabu zote aziweke pembeni. Hapo ndipo maandiko haya yanarejelea, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alikuwa anatupenda lakini tulikuwa tumemkasirisha. Kwa hiyo aliamua hagairi zile hasira, hagairi zile ghadhabu, haje kutupenda. Na alivyotupenda sasa, isingekuwa rahisi kutupenda tu. Ilibidi ili atupende na aoneshe kwamba anatupenda, atuvute tena karibu yake. Aha, sasa kama anataka atuvute karibu yake angefanya nini? Kama anataka kutuvuta karibu yake, ilibidi aondoe kile ambacho kinatutenga sisi na yeye. Aha, sasa kama anataka kuondoa hicho ambacho kinatutenga na yeye, alitakiwa afanye nini? Alitakiwa alipe kile ambacho sisi tulikuwa tunastahili. Sasa hapo ndipo Mungu alipoamua kuonesha pendo. Kuonesha pendo ya kwamba alimtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo awe kama sadaka. Sadaka ya kulipa dhambi ile ambayo imemtenga yeye na mwanadamu, kwa sababu Mungu anamhitaji mwanadamu. Kwa Mungu aliamua kutoa mzamana wa watu ambao walistahili kufa, akaamua atoe mzamana wa dhambi. Na huo mzamana akawa ameutoa kwa kumtumia mtoto wake wa pekee Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo anaposema kwamba ili kila atakayemwamini yeye asihukumiwe, asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu anatuthibitishia kwamba Atakayemwamini huyu mwana hatapata adhabu. Hukumu ni adhabu. Mtu anayekuhukumu lazima akupe adhabu. Hakuna hukumu ambayo haina adhabu. Ina maana atakayemwamini mwana hatahukumiwa. Mambo haya yanaweza yakaonekana ni magumu sana mbele zako kwamba inawezekanaje umkosee Mungu alafu Mungu asikuadhibu? Inawezekanaje? Inawezekanaje umkosee Mungu alafu niambie kwamba wewe mtumishi unaniambia kwamba mimi nimefanya madhambi kibao, alafu unaniambia kwamba Mungu nikimwamini tu Yesu, nikimwamini tu Yesu sitahukumiwa, sitapewa adhabu. Nisikilize kwa umakini. Yesu Kristo, hebu nikuonyeshe kwenye kitabu cha Warumi alichokifanya Yesu Kristo. Warumi sura ya 5 mstari wa 6 na wa 8. Hebu nianzie sura ya 4 mstari wa 25. Ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Nende 5 mstari wa 6. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Naomba niende mstari wa 8. Bali Mungu aonesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Sikiliza hayo maneno, usije ukawa unasoma kama gazeti. Nataka uone jinsi gani Mungu anatuhakikishia kwamba namna gani anaweza akatusamehe na namna gani Yesu Kristo anaweza kuondoa. Haki alionayo ya Yesu kutuondoa ni kwa sababu moja tu, alikufa badala ya sisi. Kama Kristo asingekufa kwa sababu yetu sisi, asingekuwa na haki ya kutuambia kwamba tukimwamini hatuhukumiwi. Lakini kwa sababu Mungu alionyesha pendo lake kwetu sisi, tulipokuwa tumejaa dhambi, tulipokuwa tumejaa maovu, tulipokuwa tumetengwa mbali na Mungu, Mungu akamtoa Yesu Kristo afe. Tunaposema kufa kwa ajili, hebu nikuelezee kidogo kwa ajili ya kufa kwa ajili ya, yaani mimi ningeweza kufa kwa ajili yako. Yaani ile adhabu ambayo ulistahili kupata wewe, ninaenda mimi kuipata. Yaani Yesu Kristo alibeba ile adhabu ambayo wewe ulistahili kupata. Na ndio maana kwambia ukiniamini mimi hautahukumiwa, kwa sababu ile adhabu ambayo ulitakiwa upate mimi nimekwisha kuichukua. Ni mambo ya kutisha sana na ya kushangaza sana. Lakini kwa nini Yesu anatuandikia mambo yote? Anatuandikia mambo yote tujue kwamba tutakapokuwa tumemwamini tuna uzima wa milele. Utakapokuwa tumemwamini hatutahukumiwa. Utakapokuwa tumemwamini hatuko chini ya hukumu yoyote ile, kwa sababu Yesu Kristo alichukua dhambi zetu. Yesu Kristo alipoangikwa msalabani alichukua adhabu ya mauti ambayo tulitakiwa tuipate sisi. Kwa ninapokuambia kwamba Yesu Kristo alikuja kuokoa sio kuhukumu, ina maana alikuja kwa ajili ya kazi moja tu, kwa ajili ya kulipa kile ambacho tulikuwa tunawiwa sisi, tulichokuwa tunadaiwa sisi, yeye alilipa. Sasa nisikilize kwa makini. Hiki ndicho kitu ambacho kilimfanya Yesu Kristo alipokuja awe karibu sana na watu waovu. Watu wengi walikuwa wanashangaa, inawezekanaje huyu mtu akasema ni nabii alafu akawa anakula na kunywa na watu wenye dhambi? Inawezekanaje huyu mtu akawa ni mtu mtakatifu alafu akakaa na kunywa pamoja na wenye dhambi? Ndugu yangu, Yesu Kristo alikuwa mtakatifu, lakini maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 10 hadi wa 12 kwamba wenye dhambi, watoza ushuru, watu wote wabaya walienda wakaketi na kula pamoja na yeye, wala hakuthubutu kuwafukuza. Hivi unaweza kuwaza kwa nini alikuwa hawafukuzi? Kwa sababu alijua amekuja kuwalipia madeni, kwa sababu alijua kwamba hawa watu ndio walionileta, hawa watu wenye dhambi mimi ndio nao watafuta. Siku moja akaambiwa, kwa nini mwalimu wenu anakula na kunywa pamoja na wenye dhambi? Akamwambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali ambao hawawezi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ilimfanya Yesu na wanafunzi wake wawe karibu na watu wenye dhambi, kwa sababu mbele za macho ya Kristo alikuwa anajua kwamba hawa ni watu nimekuja kuwadhamini, hawa ni watu wangu nimekuja kuwalipia madeni. Kwa akawa anawakusanya kwa ajili ya kuambia kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya shughuli ya kuwatoa nyinyi katika utumwa wa dhambi. Ndugu yangu, Katika kitu kibaya sana ambacho anakifanya shetani ni kumwambia mtu mwenye dhambi kwamba hafai kukutana na Yesu Kristo. Ni kumfundisha mwenye dhambi kwamba hafai yeye kukutana hata na mchungaji. Ni kufundisha mwenye dhambi kwamba mwenye dhambi yeye hafai hata kwenda kanisani. Hicho ndicho kitu kibaya ambacho shetani amemkamata mwanadamu. Wakati ule Yesu amekuja, watu wenye dhambi walikuwa wanaenda wanakaa pamoja naye, wanasikiliza neno lake. Sitaki kusoma maandiko mengi, lakini nataka niende kusimulia kwamba Yesu Kristo alipokuja hakuja kuwahukumu wale watu. Ndio maana alikuwa anaketi na kula pamoja nao. Sehemu nyingine, kitu ambacho kinanifurahisha, Yesu anasema, mimi naweza kuacha kondoo 99 nikaenda kumfata kondoo mmoja tu aliyepotea. Kwa maana nyingine ni kwamba mnaweza mkaa mmekaa kanisani watu 99 ambao tayari mmemjua Kristo na mmetakaswa, akawaacha wote akaenda mtaani kumtafuta mtu mmoja. Yaani ninapokuambia kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, namaanisha kwamba Mungu aliamua kuweka hasira chini. Aliamua kuona wanadamu kwamba wote anawahitaji. Kwa sababu hiyo alikuja akaanza kula na kunywa pamoja nao ili awavute kwake, ndipo awanunue. Kitu kikubwa ambacho kinanifurahisha Yesu alinunua mzigo afu akauacha duniani. Wafanyabiashara wachache wanaweza kununua mzigo afu akauacha kwa mtu. Yesu Kristo alinunua mzigo afu akauacha duniani. Lakini anamwambia Baba, ninaondoka. Hao watu siombi kwamba uwatoe duniani, lakini naomba uwalinde na yule muovu. Kwa sababu wao sio wa ulimwengu kama mimi ni sio wa ulimwengu. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba japokuwa mzigo wangu huu nilioununua kwa damu yangu nimeuacha duniani, nitakuja kuuchukua tena. Anamwambia Baba, linda huu mzigo na mwizi. Linda huu mzigo kwa sababu huu mzigo sio wa hapa duniani. Huu mzigo ni wa kwangu. Ndugu yangu, Yesu anasema anaweza akaacha kondoo 99 akapata mtu mmoja. Yesu aliketi pamoja na watu wabaya. Yesu aliketi pamoja na watu ambao walikuwa wanaonekana wabaya sana, lakini sio kwamba alikuwa anastahili kukaa nao, wala sio kwamba alikuwa anastahili kula nao, wala sio kwamba alikuwa ni rafiki zake. La hasha, yeye alikuja kwa ajili ya hao watu, kwa asingeweza hata siku moja kuwatenga. Ndugu yangu nisikilize, tujifunze kitu kimoja kwa huyu mwanamke. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 3. Sura ya 8 mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi: waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa ametuamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii. Na wewe wasemaje? Hawa watu katika Torati waishaambia kwamba mtu akikamatwa anatakiwa ahukumiwe kufa. Akikamatwa anazini ahukumiwe kufa pale pale. Hiyo ndio ilikuwa hukumu. Lakini watu hawa, mstari wa sita anasema, nao wakasema neno hili wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Na walipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena. Wakati anainama, wale wote waliposikia, mstari wa sita anasema, nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja. Mstari wa 10 anasema, Yesu akajiinua asimuone mtu. Yeye yule mwanamke akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, nenda zako, wala usitende dhambi tena. Je, wadhani kwamba Yesu hakuwa na uwezo wa kumhukumu yule mwanamke? Na anasema mimi nikihukumu hukumu yangu ni ya kweli. Yesu alikuwa na uwezo wote wa kumweza kumhukumu yule mwanamke, lakini asingeweza kumhukumu kwa sababu kilichomleta duniani kumwokoa mwanamke yule. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yesu Kristo kilichomleta kilikuwa kumwokoa yule mwanamke, sio kumhukumu yule mwanamke. Alijua muda sio mrefu mimi naenda kufa kwa ajili ya huyu mwanamke.
Tumepata bahati kubwa ya
Jamani, anasema mimi nimekuja ili kila niaminie mimi asipotee, bali awe na uzima wa milele, na kila atakayeniamini mimi hatahukumiwa. Kwa nini hawezi kuhukumiwa? Kwa sababu amekuja kufa.
Amekuja kufa kwa ajili yetu wenye dhambi. Amekuja kufa kwa ajili ya wanadamu ambao walikuwa wamemwasi Mungu. Amekuja kufa kwa ajili ya wanadamu ambao hawamjui Mungu. Watu wa mataifa wote tulikuwa wapagani. Kama ulikuwa hujui jambo hili, kama umesoma Torati ukajifaa umekariri kwamba unamjua Mungu, watu wa mataifa wote tulikuwa tumjui Mungu. Aliyekuwa anamwabudu Mungu wa mbinguni alikuwa Israeli tu, wana wa Israeli tu. Waliobaki wote tulikuwa wapagani, tulikuwa chini ya hasira na ghadhabu ya Mungu. Sijui ukajifanya leo umesoma Torati unataka kumjua Mungu zaidi. Nimekuambia babu zetu walikuwa wanaabudu miungu, babu zetu walikuwa wanaabudu mizimu. Hakuna aliyemjua Mungu wa mbinguni. Baada ya Yesu Kristo kuja tu ndipo sisi watu wa mataifa tukapata neema ya kumwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa sababu hiyo sasa, wewe ambaye unajihesabia kwamba mimi ni mtu muovu, mimi sistahili, mimi sifai kwenda hata kanisani, mimi sifai hata kumtaja huyu Yesu, nisikilize, uko kwenye giza totoro. Uko kwenye giza la kuambiwa unaumwa na usiende hospitalini. Uko kwenye giza la kuambiwa unaumwa lakini daktari hawezi kukutibu. Hata kama una hela, daktari hawezi kukutibu. Lakini kama unaelewa haya maneno nitakayosema usiku wa leo, ugundue kitu kimoja tu kwamba Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai alikuja kufa wa ambapo sisi tulitakiwa kufa. Kitabu cha Wagalatia kinasema alichukua laana zetu sisi ambao tulikuwa tumelaaniwa, yeye na kwa sababu ya laana tulitakiwa tuadhibiwe vikali, yeye akakubali asiyekuwa na laana akachukua laana, na Mungu akamfufua katika wafu ili kumuondolea ile laana. Ili ushinde laana lazima ufufuliwe. Ukifa kwenye laana lazima ufufuke. Kwa Mungu alimfufua Yesu ili amuondolee ile laana ambayo alibeba laana ya kwetu sisi. Kwa hiyo Yesu Kristo alipomwangalia yule mwanamke ambaye ameletwa mbele zake na hukumu yake ni kupigwa mawe, aliwaambia, nyinyi wote nimekuja kufa kwa ajili yenu kwa sababu wote ni waovu. Sasa kama hamtaki kuamini, hebu ambaye hana dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumpiga huyo jiwe. Ukitaka kujua kwamba Yesu alijua wote ni wenye dhambi, dhamiri zao ziliwaambia nyinyi wote ni waovu. Kwa sababu hiyo tulia, wala hamna uwezo wa kuhukumu mtu. Na Yesu Kristo alikuwa amekuja duniani kwa ajili ya kulipa deni. Damu ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwamba kama vile zile ng'ombe na kondoo na mbuzi sadaka za dhambi zilivyokuwa zinatolewa, zilikuwa zinatolewa, zinachinjwa, zinamwagwa damu, alafu zinaenda kutupwa nje ya lango. Yesu Kristo naye alisulubiwa nje ya lango, basi tumfuate wote huko. Kwa damu ya Yesu Kristo ilipomwagika msalabani, ilikuwa inamwagika kufanya kazi ya utakaso. Ilikuja kuondoa, ilitolewa kama sadaka ya dhambi milele. Huwezi leo kuniambia nichinje ng'ombe aondoe dhambi zangu. Utakuwa huna akili vizuri. Mimi najua na maandiko yanathibitisha kwamba Yesu Kristo alimtoa sadaka mara moja. Mara moja tu kwa ajili ya kuchukua dhambi za wanadamu. Kwa sababu hiyo, dhambi za mwanadamu anayeweka imani kwa Yesu hawezi kuhukumiwa kwa hizo dhambi, wala hawezi kuwa na dhambi. Ndio maana tuhakikishe kwamba amwaminie mwana hahukumiwi, lakini asiyemwamini anahukumiwa. Hebu sikiza hayo maneno. Maneno hayo Yesu ameadhibisha kwa uthabiti zaidi kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 na 16, anasema, nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa kwa nini? Kwa nini ambaye amwamini Kristo anahukumiwa? Kwa sababu atakuwa bado hana mtu ambaye amemuondolea hatia. Hana mtu ambaye amekufa kwa ajili yake. Hana mtu ambaye amemwaga damu kwa ajili yake, kwa sababu katika Torati vitu vyote vilisafishwa kwa damu, na pasipo damu hapana ondoleo. Kwa sababu ilihitajika damu ya Yesu Kristo, damu takatifu, ili ipatanishe kati ya nafsi ya mwanadamu na nafsi ya Mungu. Naongea na wewe ambaye unajijua maisha yako, unajua maisha yako, unajua. Yaani naongea na mtu ambaye hata kama hana dhambi hata moja. Naongea na mtu ambaye anahisi hana dhambi hata moja. Naongea na mtu ambaye ana dhambi 10,000. Naongea na mtu ambaye anajijua kama hajawahi kumkosea Mungu. Kila mtu wa mataifa toka Adamu anatembea na dhambi. Anatembea na dhambi. Na mpatanishi wa hiyo dhambi ni mmoja tu, Yesu Kristo. Ukishaweka imani yake, acha kushangaa. Acha kuzubazuba. Songa mbele, mwabudu Mungu. Injili tunayohubiri sio hatuhubiri hukumu sisi. Tunahubiri habari njema, habari ya kusamehewa dhambi na kumwamini Yesu Kristo Mungu wa kweli.
Watu wa mataifa nimeshakwambia tulikuwa tumjui Mungu. Kwa hiyo tunapompokea Kristo, tunaanza kumwabudu Kristo, tunaanza kumtukuza Kristo, ili huyo Kristo atufikishe kwa Baba. Kwa sababu hiyo basi, nakuomba wewe unayenisikiliza, hebu ujifunze kwa huyo mtu mmoja. Naomba ujifunze kwa huyo mtu mmoja. Huyu mtu mmoja ambaye naenda kumwelezea hapa yuko kwenye kitabu cha Luka sura ya 7. Huyu mtu anaweza ukajifunza kwake. Wewe hapo unaweza ukajifunza kwa huyo mtu. Luka sura ya 7 mstari wa 37. Hebu msikilize kwanza huyu mtu. Anasema, natazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa Yesu Kristo ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya malimali yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguuni machozi yake na kuipangusa kwa machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyo amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Mwanamke mmoja kweli alikuwa mwenye dhambi sana, na mji wote ulikuwa unamfahamu. Mwanamke huyo alikuwa kahaba sana. Lakini alipopata habari kwamba Yesu Kristo amekaa kwa Farisayo mmoja, aliamini kwamba huyu Kristo anaweza kuwa msaada kwangu, japokuwa mimi ni mbaya sana. Akaamini kwamba huyu Yesu Kristo anaweza kunisaidia. Akachukua marhamu safi, marhamu ina harufu nzuri sana. Akaenda nyuma ya Yesu Kristo, akaanza kumwagia marhamu, akalia na kufuta yale machozi kwenye miguu ya Yesu Kristo. Sasa alijamaa limoja ambalo lilikuwa linajiona kwamba lenyewe lina haki, linajifanya inajua kugundua wenye dhambi, lisijue kama na lenyewe lina dhambi, likasema Yesu Kristo hajagundua kama huyu mtu ni mwenye dhambi. Lakini Yesu alikuwa anajua na alikuwa anampenda sana mama huyu kwa kuwa alikuwa amekuja kwa ajili yake. Sasa wakati wanaendelea kupiga piga kelele pale moyoni, wanawaza wanawaza wanawaza, Yesu akamuita Simon Petro akamwambia, naomba nisome hapo. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amuya dinari 500 na wa pili 50. Na walipokuwa hawana cha kulipa aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Akasema Petro akasema, nafikiri ni yule ambaye amemsamehe nyingi. Yesu akamwambia, ulichokifanya umeamua haki. Yesu akamwambia umeamua haki, umeamua haki. Hapo akasema, akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako kunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amendondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka na kuambia amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewe kidogo, huyo penda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Hebu jifunze kitu kwa huyu mwanamke. Nimekuambia kwamba Yesu alikuja kuokoa, hakuja kuhukumu. Huyu mwanamke alikuwa mwenye dhambi nyingi sana kiasi kwamba hao Mafarisayo walimtambua. Lakini alipopata habari za Yesu Kristo, Yesu alikuwa ameongea mara nyingi kwamba atakayeniamini mimi hatahukumiwa. Yesu alikuwa amezungumza kila sehemu ya mji kwamba atakayeniamini mimi atapata uzima wa milele, atakayeniamini mimi atapata ondoleo la dhambi. Watu wengi akawa anawasamehe dhambi. Huyu mama akaona hii ni nafasi yake. Sasa vitu vifuatavyo nataka ujifunze kwa huyu mama. Alichukua hatua ya kumfuata Yesu. No matter, bila kujali yeye ni wa namna gani, bila kujali yeye anashindwa wapi. Na kwambiaje, alichukua hatua ya kumfuata Yesu pale pale, na alipofika hakupoteza muda, alianza kumlilia Yesu Kristo. Yesu alipomwangalia akajua huyu ni miongoni mwa watu ambao nimekuja kufa kwa ajili yao. Yule mama akachukua nafasi ya kujipendekeza kwa Yesu. Yesu anamwambia, wewe mama, umesamehewa dhambi zako ambazo ni nyingi. Nazungumza na mtu ambaye anajijua maisha yake. Kama unahitaji kupata wokovu wa Kristo, Kama unahitaji msamaha wa dhambi, ndugu yangu, unahitaji kujipendekeza kwa Yesu. Ndugu yangu, unahitaji kujipendekeza kwa Yesu. Ndugu yangu, unahitaji kumfuata Yesu na kumlilia katika mambo yako yote ambayo unayahisi unayo. Ndugu yangu, unahitaji kumsogelea Yesu kuliko unavyofikiria. Nakwambiaje, unahitaji kumsogelea Yesu bila kujali jana ulilala wapi. Unahitaji kumsogelea Yesu bila kujua mwaka jana ulifanya nini. Unahitaji kumtafuta Yesu bila kujali ndani yako unajihukumu nini. Unamhitaji Yesu kwa sababu au yote unayojihukumu nayo, Yesu yuko pale kwa ajili ya watu kama wewe. Kitu kimoja ambacho kinatesa watu, akishajiangalia yeye alivyo, akaangalia na sura za watu ambao wako ndani ya Yesu, ambao mara nyingi sana wanapenda kujihesabia haki. Namuonya mtu ambaye tayari yuko ndani ya Yesu Kristo na nadhani kwamba ana haki kwa nguvu zake. Hakuna mtu anaweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, kwa sababu hapana mtu mmoja. Yaani leo tukisema tuondoe haki ya Yesu Kristo, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na haki ya kwake, yaani awe na matendo mazuri 100%. Hayupo. Na hiyo ndio sababu Yesu alikuja. Kwa hiyo inamhitaji mtu ambaye anajigundua kwamba yeye ni mnyonge na mdhaifu, yeye amejaa uchafu na maasi. Inamhitaji kumsogelea Yesu, inamhitaji kumbembeleza Yesu, inamhitaji atafute mahali Yesu Kristo alipo, inamhitaji amsikize Yesu anasema nini, inamhitaji ajue kitu gani ambacho anatakiwa akifanye. Yesu Kristo anakuhitaji wewe. Yaani Yesu Kristo hakuja duniani kwa ajili ya watu wazuri. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya watu wabaya, na watu wa mataifa wote ni wabaya. Kama unajiona mzuri sasa, nikwambie leo, watu wote wa mataifa nje na Israeli wote ni wabaya, kwa sababu hakuna anayemwabudu Mungu wa kweli isipokuwa atakayempokea Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo basi, huyu mwanamke alipochukua hatua ya kujibembeleza, alipochukua hatua ya kujipendekeza kwa Yesu, alipochukua hatua ya kumwambia Yesu, mimi ni mchafu lakini wewe ndio umekuja kunifanya msafi. Japokuwa watu wengine walianza kusema ni mbaya sana, watu wengine walianza kusema Yesu hajamgundua kwamba ni kahaba, watu wengine hawakuweza kuelewa kile ambacho Yesu alikuja kufanya. Lakini Yesu hakupoteza muda wala kuangalia mawazo ya watu. Alimwambia, mama, umesamehewa dhambi zako ambazo ni nyingi sana. Na wewe nakwambia kitu kimoja, Yesu naye kwambia kwamba anasamehe, na uhakika naye, kwa sababu nina uhakika naye anaishi, na uhakika naye alisulubiwa, na uhakika naye alifufuka na anaishi milele. Na kama angekuwa awezi na kama asingekufa, basi asingeweza kuondoa dhambi. Lakini madamu alisulubiwa msalabani, basi anao uwezo wa kukuondolea wewe dhambi. Alichomwambia, alimwambia, ndugu yangu mwanamke, imani yako imekuokoa. Kile ulichokiamini kwamba mimi naweza kukuondolea dhambi, kile ulichokiamini kwamba mimi naweza kukutakasa, kile ulichokiamini kwamba mimi nimekuja ili nichukue adhabu yako, kile unachokiamini kwamba mimi nimekuja kumwaga damu kwa ajili yako, ndicho kilichokuokoa. Sasa nakuomba na nakusihi, hebu jisogeze kwa Yesu Kristo. Hebu chukua hatua ya kujipendekeza kwa Yesu. Hebu chukua hatua ya hivyo hivyo ulivyo kujipendekeza kwa Yesu. Hebu chukua hatua ya kufanya kile ambacho Yesu aliagiza. Hebu chukua hatua ya kuniambia, mtumishi, Yesu alisema nifanye nini ili nisamehewe. Kitu kimoja ambacho naomba nikusihi, Yesu Kristo alichoagiza ni hiki. Baada ya siku moja, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37, Petro alipohubiri kwa maneno mengi sana, wale watu walimuuliza, tutendeje ndugu zetu? Ndio swali ambalo walimuuliza. Baada ya Petro kuongea maneno mengi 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 kama haya ambayo mimi nayasema, walimuuliza, tutendeje ndugu zetu? Naomba nikusomea maneno ya Petro. Matendo sura ya 2 mstari wa 36 na 37. 37 nitaanza. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Najua na wewe upo unawaza hapo kwamba mimi kweli na mambo mabaya mtumishi, ila umesema Yesu alikuja kunisamehe, mimi ni mtu muovu sana, lakini umesema Yesu amekuja kunisamehe. Sasa ni nini ninachotakiwa kufanya? Mstari wa 38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Naomba nisome maandiko marefu sana, naomba nirudie hayo maandiko. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, nanyi mtapata ondoleo la dhambi zenu, kisha mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mtu awaye yote mwenye dhambi anayenisikia, awe ana dini kiasi kwamba analala juu ya mti kwa sababu ya maagizo ya dini yake, awe hana dini, awe ni wa namna yoyote ile, awe tajiri, awe maskini, awe msomi, awe sio msomi, unaweza kuwa na vitu vyote ila hauna uzima wa milele. Huu ndio uzima wa milele ambao nakwambia. Kama umeamini habari hizi, unahitaji kufanya kitu kimoja: utubu makosa yako kwa Kristo, alafu ubatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Kisha Yesu Kristo atakachokifanya wewe ni kukuondolea dhambi. Sasa baada ya kuondolea dhambi anafanya nini? Kwa sababu bado uko kwenye dunia ya dhambi. Anafanya nini? Baada ya kukuondolea dhambi, anakupa nguvu inaitwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, hii ni supernatural power. Hii ni supernatural power ambayo inakufanya kuwa raia wa mbinguni ukiwa hapa hapa duniani. Hii ni nguvu ya Roho ambayo ikishaingia kwa mtu ambaye amesamehewa dhambi. Kwanza nikuonye, huyu Roho Mtakatifu hawezi kuingia kwako kama haujaondolewa dhambi. Yaani baada ya kule kuamini na kubatizwa ukaweka imani thabiti kwa Kristo, Roho Mtakatifu anafanya investigation kwanza. Anakuangalia, je, huyu mtu ameweka moyo wake wote kwa Kristo? Yes, amekubali, amebatizwa, amekubali kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Akishaona imani yako imewekwa moja kwa moja kwa Yesu, hapo ndipo Yesu anakupa nguvu ya Roho. Na hiyo ndio nguvu, ndugu yangu, inaweza ikabadilisha maisha yako. Huwezi kushinda dhambi kwa akili zako. Sahau, sahau. Na wakati mwingine unaweza ukajipa ujasiri kwamba mimi mbona nimeacha pombe, mimi mbona nimeacha uzinzi. Unaweza ukaacha uzinzi bado ukawa hujaokoka. Come on. Kuokoka sio kuacha dhambi. Kuokoka ni kusamehewa dhambi. Kwa hiyo kuacha wizi hakukufanyi wewe umeokoka, kwa sababu wizi wako wa nyuma bado rekodi ipo. Lakini unapompokea Yesu Kristo, anasema yeye aligogomea msalabani ile hati ya mashtaka iliyokuwa inatushtaki. Yaani zile sheria zote ambazo zilikuwa zinaonekana tunazivunja mbele za Mungu, zote aliziweka pale msalabani. Kwa baada ya Roho Mtakatifu kuhakikishia kwamba sasa wewe umekuwa mwana, wewe umemwamini Yesu Kristo, wewe hauko tena chini ya hukumu, bali uko chini ya uzima wa milele. Huyo Roho anakuja na kugonga muhuri, alafu anabaki ndani yako kukuongoza kushinda, kutenda mambo mema zaidi. Kitu kikubwa ambacho naweza nikakushirikisha ni kwamba ukishaingia ndani ya Yesu, tunaanza kuangalia kile ambacho Yesu anafundisha na wewe unatenda, sio kile ambacho ulikuwa unatenda zamani. Tunaanza kukuangalia wewe kama mwana wa Mungu. Na tunaposema kwamba ni mwana, tunazungumza kwamba tayari uko ndani. Yesu anasema kwamba mwana hukaa nyumbani siku zote, lakini mtumwa hakai siku zote. Unapofanyika mwana, tunamaanisha kwamba umeingia ndani. Hapo ndipo Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anaweza kukusaidia na kukubadilisha uache mambo ambayo hayampendezi Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu na Mungu anakuwa amekaa ndani yako. Kwa sababu hiyo basi, naomba unisikize kwa umakini. Yesu Kristo alilipa gharama ya kifo chako, alilipa gharama ya dhambi zako. Petro anawaambia watu mtubu, na mkisha kutubu mbatizwe kwa jina la Yesu Kristo, na mkisha batizwa hiyo kwa jina la Kristo, nyinyi mtapata nguvu za Roho Mtakatifu, na hapo ndipo mtakuwa mmepata haki ambayo haitokani na matendo. Ndugu yangu, hauwezi kupata haki kwa bidii zako. Dini yako ni kweli na kufundisha vitu vingi. Yamkini kila mmoja amekuwekea kwamba ukifanya hivi utafika mbinguni, ukifanya hivi utafika mbinguni. Mimi nakwambia hivyo vyote unavyovifanya haviwezi kukufikisha mbinguni.
Vyote unavyojitahidi kufanya, vyote unavyojitahidi kufanya haviwezi kukufikisha mbinguni hata siku moja. Anayeweza kukufikisha mbinguni ni Yesu Kristo, kwa sababu yeye ana jukumu la kukuondolea makosa tu. Hivi kuna mtu hana makosa anayenisikiliza ambaye atanipigia simu baadaye? Naomba nikwambie kwamba hata kama hujaona hauna makosa, bado makosa unayo. Unachohitaji ni kuweka imani kwa Yesu anayeondoa makosa. Wewe mwanadamu una sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza ina mema, sehemu ya pili na mabaya. Na hayo mabaya ndio yanakutosha kukupeleka katika adhabu mbaya ambayo sitaki hata kuisema hapa kwanza. Sasa nani atakuondolea hayo mabaya? Yesu Kristo yupo kwa ajili ya kuondolea mabaya. Sasa kama unamkataa huyo, Yesu Kristo hakuja kukuhukumu. Yesu Kristo alikuja kukuokoa. Njoo kwake hivyo hivyo ulivyo. Shetani asikwambie kwamba wewe haustahili. Shetani asikwambie kwamba wewe haufai. Shetani asikwambie kwamba wewe na Yesu hamwezi kuwa marafiki. Shetani ni mwongo. Njoo hivyo hivyo ulivyo. Njoo, njoo, njoo. Kitu cha kwanza tubu. Ukisha tubu, nenda ubatizwe. Ukishabatizwa, endelea kumwomba Kristo na kujisogeza kwake, atakupa nguvu ya kushinda ulimwengu. Naomba nimalizie kwa jambo moja. Hizi habari zote nilizowaambia ni habari njema sana za msamaha. Lakini ndugu yangu, kama utakufa haujampokea Yesu Kristo, au ndugu yangu, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alipokwisha kutolewa kama sadaka mara moja aichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili kwa ajili ya hao wamtazamiao kwa wokovu. Ndugu yangu, Yesu Kristo akirudi haujampokea, kipigo utakachokipata sitaki kukutisha. Taabu utakazozipata. Yaani leo tunamhubiri Kristo na msamaha huu wa bure kwa imani tu, kuamini kazi aliyoifanya msalabani, kuamini kufa, kusulubiwa kwake na kufufuka. Tunakuhubiria hivyo kwamba ukiamini hayo, Yesu Kristo anakuwa amekuingiza kwenye nguvu yake, amekuingiza katika wale aliowalipia deni, amekuingiza kwenye orodha ya wale aliowanunua. Sasa ndugu yangu, ukifa kabla haujampokea huyu Bwana Yesu, hapo unaambiwa ghadhabu ya Mungu. Naomba nirudie ile neno. Ghadhabu, hasira za Mungu zitakuwa juu ya watu wa namna hiyo, kwa sababu tumetangaza habari za bure hawajazisadiki. Sasa kama hawajazisadiki, hasira ya Mungu itakuwa juu ya watu wote ambao wamekataa wokovu huu wa bure. Kristo alitolewa mara moja achukue dhambi za watu wote watakaomwamini. Kristo alitolewa kwa mateso makali. Kristo alisulubiwa kwa mateso makali. Kristo aliteseka msalabani, akasema imekwisha. Akakusanya dhambi za watu wote watakaomwamini, akaziweka msalabani, akamwaga damu, akawatakasa na akaenda kukaa patakatifu ili awe mwombezi wetu siku zote mpaka ukamilifu wa mwisho. Sasa ndugu yangu, kama utapiga teke neema hii, ndugu yangu, sitamani kukusimulia, lakini naamini kuna siku nitakusimulia mambo yatakayotokea baada, yatakayowapata watu ambao wanakufa bila kumpokea Yesu, au watakaowapata watu ambao Yesu Kristo atakuja kuchukua watu wake, wao wakabaki. Sio mambo ya kupenda kusikia. Kwa sababu hiyo ninakuomba kwa moyo mkunjufu sana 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 sana, mpokee Yesu Kristo. Tubu mambo yako yote mabaya, nenda ubatizwe, acha kuleta mbwembwe, jisogeze kwa Yesu, jipendekeze, batizwa kwa jina la Yesu Kristo. Tayari unakuwa umeingia kwenye agano. Uondolewe dhambi za nyuma, kila kitu uondolewe, uingize kwenye haki ya Mungu. Ukishaingizwa kwenye haki ya Mungu, utapewa nguvu ambayo inaweza kukufanya usurvive siku zote za maisha yako, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndugu yangu mpenzi, mimi na mambo mengi sana ya kusema na wewe, lakini kitu kubwa ninachokusisitiza, Yesu hana uadui na wenye dhambi, bali anawataka wenye dhambi. Ndio maana nimekwambia anaweza akaacha 99 akafata mmoja, akakufata wewe. Anaweza akaacha kanisa zima akatoka nje kumfata mtu mmoja. Alikuwa anakunywa pamoja na watu wabaya kwa sababu alijua anakuja kuwalipia madeni yao. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliamua kuondoa hukumu kwa sababu aliamua kutoa mwenyewe, kulipa mwenyewe. Fikiria ni pendo la namna gani. Mungu tumemkosea sisi, lakini yeye mwenyewe anakubali kulipa.